Na mtazamaji, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na alichokifanya Paula. Bwana Paula bwana katika ile party ya KAJALA na Harmonize ambayo Harmonize aliamua kumvisha pete KAJALA bwana, kuna vitu ambavyo vilitokea obviously, unaweza ukawa hujavijua au hukuviona, lakini it is what it is bwana, kuna mambo mazito kweli kweli yalitokea, na mtu ambaye alifanya haya mambo kutokea bwana si mwingine bali ni Paula. Na kwa kifupi ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline huko mtandaoni, ukizingatia kwamba Paula ana negative history na Harmonize Konde Boy. Kama unavyoelewa bwana, kuna jambo ambalo lili happen kati ya Harmonize na Paula. Umeona bwana, kipindi mara ya kwanza kabisa wakati Harmonize ana date na KAJALA, unakumbuka kwamba sababu ambayo ilipelekea wawili hawa bwana kuachana ilikuwa ni Paula, kutokana na kwamba Harmonize bwana alikuwa anamtaka Paula vile vile at the same time wakati ana date na mama yake. So kutokana na hicho kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba tumekuja kushuhudia katika ile party watu wengi sana walikuwa wana observe kwa karibu, yani wanaifuatilia kwa karibu sana vitendo vya Harmonize, body language ya Harmonize na Paula ikoje, macho ya Harmonize yanaangalia wapi, ambapo bwana kamera, kwa mujibu wa kamera bwana zimemnasa Harmonize akiwa anamwangalia Paula kwa jicho fulani hivi ambalo wadau huku mtandaoni bwana wamekuwa wakijiuliza uliza kwamba bwana Konde bwana kama vile alikuwa anaibia ibia kumwangalia Paula kwa namna moja au nyingine. Na at the same time kama unavyoelewa kwamba watoto wa kike bwana hawa wakishatoka kujifungua huwaga wana miili fulani hivi, yani huwaga wana miili fulani, yani huwaga wanatanuka ghafla. Kwa hiyo the same pia kwa Paula, naye pia ametoka katika ule mwili wa kisichana na sasa hivi anaonekana yuko katika mwili fulani hivi wa kimwanamke haswa. Kwa hiyo wadau bwana wanasema kwamba bwana hapa kumekuwepo na kautata kwa namna moja au nyingine, na of course kama unavyoelewa bwana watu wameibua maneno ya hapa na pale huko mtandaoni. Kwa hiyo hiyo bwana moja kwa moja imepelekea watu bwana kuidiscuss hiyo situation kwamba kwa namna moja au nyingine bwana Paula bwana kama vile alikuwa anafanya vitu ambavyo vilikuwa kidogo havipendezi sana, yani itakiwa atulie binti, aache kujipitisha pitisha mbele ya Konde, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini ukiachana na hiyo situation bwana, vile vile ni kwamba Mwijaku naye pia amezungumza maneno mengine mawili matatu kuhusiana na kile ambacho Paula amekifanya. Lakini kabla hujafika huko, nataka nikuelezee hapa kwanza baadhi ya peji ambazo zimeripoti kuhusiana na hiyo issue ya Harmonize kumcheki Paula kwa wiziwizi. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamekuja wameripoti, wameandika kwamba bwana mambo hayo, mmeamkaje huko Harmonize KAJALA, Harmonize KAJALA, okay, huyu amekuja kuandika vitu ambavyo havina ushirikiano. Kwa mtu anasema kwamba bwana ukiangalia video utajua kwamba Paula kuna kitu ambacho amekosea kama mwanamke, hakupaswa kwenda kukaa mbele ya Harmonize. Yani Paula hapa kuna video katika boti pale wakati wamepanda boti ya kwenda kwa ajili ya kwenda kupanda kwenye ile yachi, ni kwamba Paula alienda kukaa mbele ya Harmonize. Sasa yeye kama mtoto wa kike kukaa mbele ya babake wa kambo namna ile, wadau huku wamesema kwamba haikuwa jambo la busara. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu walianza kumkosoa Paula. Lakini pia vile vile kwenye boti kule ndani napo tuliona hiyo video ambayo ilikuwa inamuonyesha Paula akiwa kama vile anaibia, sorry, Harmonize kama vile anaibia kumtazama Paula kwa namna moja au nyingine, ambapo pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vimemeke headline sana huko mtandaoni kwa namna moja au nyingine. Lakini pia bwana, ukiachana na hayo yote, kitu kingine ambacho kimemeki headline huko mtandaoni bwana ni kuhusiana na hilo jambo lingine ambalo nimetoka kulizungumza hapa, ambapo Mwijaku bwana amekuja kutoboa siri.
Kwa mujibu wa Mwijaku bwana anasema kwamba na hii issue of course watu wengi sana walikuwa wanajiuliza huko mtandaoni kwamba kwa nini hakuna video ambazo zilikuwa zinaonyesha tukio hilo live, yani tukio la Paula, sorry, tukio la Harmonize kumvisha pete Kajala. Mwijaku alikuwa anaruka live, alikuwa anarusha sana hizo video. Lakini cha kushangaza ni kwamba ile moment ambayo Kajala anavishwa pete na Harmonize haijaonekana katika zile video ambazo zimesambaa huko Instagram. Kwa hiyo watu wakawa wanajiuliza kwamba nini kimetokea mpaka zile video hazijasambaa, ila picha tu ndio kitu ambacho kimesambaa huko mtandaoni, ambacho ni kitu ambacho tumekiona Harmonize wakati anamvisha pete Paula, sorry, Harmonize wakati anamvisha pete Kajala, ni kwamba ndio picha tu zimesambaa lakini video hazijaonekana. Sasa Mwijaku amekuja kutoboa siri kwamba Paula kumbe alizuia. Yani Paula hakutaka hizo video zisambae mtandaoni. So kwa kifupi ni kwamba Paula bwana alizuia, aliwanyang'anya watu wote simu ikiwemo Mwijaku mwenyewe, MC Garabi na watu wengine wote ambao walihudhuria shughuli hiyo, wote walinyang'anywa simu na Paula alikataza hakuna mtu kurekodi video wakati video ya mama yake wakati anavalishwa pete na Harmonize. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo watu wote walinyang'anywa simu na mpaka Mwijaku naye pia alinyang'anywa simu, jambo ambalo Mwijaku kweli lilimwacha hoi, akasema kwamba Paula kweli amejua kumkomesha na alikuwa serious wakati anawanyang'anya watu simu.
Nimeenjoy lakini Paula katunyosha.
Kakufanya nini?
Loki za simu zile kwenye pete. Ah, kiboko mtoto.
Tupunguze viherehere inaitwa.
Iwe kweli. Na ana upendo huyu mama. Aliyokapata mke.
Wallahi.
Alibadilika, alikuwa mwekundu kama mbogo.
Anapokonya simu.
Weka simu huko. Nikamwambia wewe ni kaka yako. Sitaki. Nimeenjoy lakini Paula katunyosha.
Kakufanya nini?
Loki za simu zile kwenye pete. Ah, kiboko mtoto.
Tupunguze viherehere inaitwa.
Iwe kweli. Na ana upendo huyu mama. Aliyokapata mke.
Wallahi.
Alibadilika, alikuwa mwekundu kama mbogo.
Anapokonya simu.
Weka simu huko. Nikamwambia wewe ni kaka yako. Sitaki. Nimeenjoy.
So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Kwa mujibu wa Mwijaku anasema kwamba Paula bwana alibadilika ghafla akawa kama mbogo na akawanyang'anya watu simu, hakuna mambo ya kurekodi wakati mama yake anavalishwa pete, jambo ambalo Mwijaku bwana anasema kwamba ameenjoy shughuli lakini Paula amemnyoosha. So it is what it is. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha bwana una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.